Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na TAZ Genius. Hii ni baada ya purukushani na mshike mshike ambao ulipata nafasi ya kutokea kwenye msiba wa Karina ama Hawa Hussein. Leo nikaamua nimtafute TAZ Genius ili tupate kuzungumza naye, tupate kufahamu sababu kubwa iliyopelekea zile vurugu kutokea ni nini, na wahusika wakuu walikuwa ni yeye TAZ Genius pamoja na Dr. Manyau Nyau, na sababu zikiwa ni Tazi alipata kurekodiwa. Sasa sijui kama hili lina ukweli ama kuna sababu nyingine nyuma yake. Mimi nikaona hebu tumtafute TAZ Genius ili tupate kuzungumza naye hasa nini kinaendelea na kile ambacho tumekisikia kina ukweli ndani yake. Niko na TAZ Genius hapa, mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Tazi, asalamu alaykum.
Sawa, vipi hali?
Salama mzima.
Mzima.
Maisha yanaendaje?
Maisha mazuri.
Mara mwisho tulikutana msibani. Hivi kwenye kuzika ulikuja?
Kwenye kuzika nilipanga nije, sasa kuna issue kidogo hapo ilitokea, kwa hiyo mimi nikaa nimechelewa.
Okay.
Nikaa nimechelewa, kwa hiyo nikaona hamna shida kwa sababu waliowakilisha pia mke wangu alikwenda.
Nilimuona.
Okay, nikaona sio mbaya.
Watu walitegemea na wewe ungekuwepo hata makaburini kule kwa sababu ni rafiki wa karibu wa Karina ama Hawa, ulikuwa rafiki yake wa karibu, ulipata nafasi ya kuwa naye pamoja kipindi ambacho anaumwa.
Ya, ni kweli process zote zilifanyika. Yaani issue ni kwamba mimi siku ile kipindi nimetoka pale nilikuja huku, katika kuja huku changamoto kidogo ikawa katika kuwahi, kama unavyojua njia zetu.
Okay.
Kwa hiyo nilichelewa kuamka. Kwa hiyo nilivyokwenda kule nikakuta jambo limeisha, nikaona sio mbaya, ngoja niunganishe tu na mambo yangu nikapitia huko huko juu kwa juu. Lakini cha msingi kwamba tuliweza kufanya hatua ya kufika kupokea mwili na mambo mengine yaliendelea.
Okay. Sawa sawa. Wengi wanatamani kufahamu siku ya kupokea mwili wa marehemu Karina ama Hawa, nini hasa kilitokea mpaka ikapelekea ile vurugu ambayo ilionekana kwenye mitandao ya kijamii? Nini hasa sababu?
Sababu ni kwamba sisi tu, unajua mimi labda nikwambie ndugu mwandishi, mimi ndiye mtu ambaye nilifika kwa ndugu wa marehemu nyumbani kwao na mimi nikatoa gari yangu nikiwa dereva. Tena mimi nilipendekeza wapande wa mama ambao tulienda nao kupokea mwili muda mrefu. Sasa unajua sometimes mtu anakuwa anatafuta attention au kiki kupitia mtu. Tumepokea mwili, tumeuingiza kwenye gari kwa ajili ya safari. Mtu yuko nyuma yangu anarekodi, niko na kijana wangu, kama mnavyojua mimi ndio kiboko yake. Sasa unajua kile kitu mimi kinanishtusha, kiboko yangu vipi? Nikamwambia wewe hebu futa hizo picha. Sasa mtu unamwambia futa hizo picha, akawa haelewi. Nikamwacha pale kwa sababu ni mazingira ambayo ya watu, tutoke getini, nia yangu. Nikamfuata tena nikamwambia futa hiyo picha, kwa sababu mimi najua yule alikuwa anatafuta attention ili ile picha aichukulie yeye aweze kutengeneza kitu chake ambacho anaamini, kwa sababu kapotea muda mrefu, watu hawamfuatilia, hawana habari naye, yani anataka atumie kalama yangu yeye kuendea mjini. Kwa hiyo mimi kile kitu mimi kiliniuzi ya, kwa sababu unaambiwa futa picha alafu unakuwa na maneno ambayo sio mazuri, na kama unavyoona picha iko wazi pale, mpaka watu wakawa wanamzomea, mpaka maskari akaja akamfunga pingu. Mimi ndio nikamwambia jamaa, mwambie yule kidogo kalewa, maana alikuwa ananuka sana pombe, alikuwa ananuka sijui konyagi, sijui pombe gani. Kaambia mwambie amwache yule akalewa, usimvuge pingu kwa sababu kashapotea.
Kalewa.
Kwa hiyo unajua sometime ukiwa unatumia hivi, ukiwa unatumia madonge afu unakunywa pombe kali alafu ujitunzi mwili wako, sometime unakuwa kidogo kama unagafilika kisaikolojia. Kwa yani kila kitu wewe unaona kwamba uko sawa, lakini unakuwa uko sawa.
Sawa. Kwa maana hiyo pale kulikuwa kuna purukushani na purukushani zilitokea baada ya yeye kukurekodi na kukuita kijana wake.
Sasa wewe mtu unamrekodi, nikikuuliza unamrekodi mtu bila ridhaa yake, na unamrekodi unataka wewe ukaifanyie nini hiyo rekodi? Kwa sababu mimi najua ana cha zaidi ni kwamba nakurekodi, akiingia kwenye mitandao ajisifu kelele kelele, uongo. Yaani ni uongo uongo mtupu. Unajua ni mtu ambaye ana pretend vitu, ndio maana. Lakini kitendo kilichotokea baadaye nikaja nikaona si vema, nikarekodi clip, nikaomba samani familia wa Tanzania, waandishi wa habari, ila sijamwomba msamaha yeye na siwezi kumwomba msamaha.
Kabla hatujafika huko kwenye swala la msamaha, natamani kufahamu kuna misunderstanding yoyote ambayo ipo kati yako wewe na Manyau Nyau?
Yaani kuna mtafaruku, kuna shida yoyote ambayo iliwahi kutokea nyuma kabla ya hichi ambacho kimetokea sasa hivi?
Yule mimi aga ananiongelea, ila mimi simuongeleagi. Anaforce nimuongelee. Kwa hiyo sometimes mimi binadamu anaweza akaongea sana na mimi nikaamua nimjibu. Sasa mimi nikijibu najibu ukweli, yeye anatunga vitu. Sasa ukweli ule unakuwa unamuumiza zaidi. Umeelewa?
Sawa sawa. Kwa maana wewe ukijibu unajibu kweli, la yeye huaga anatunga.
Yeah. Sasa mimi yule sinamjua na anajua namjua. Michezo yake yote ya kimjini mpaka aliwapata wajinga wajinga hao akawa anawatapeli. Mimi sinajua. Kwani wewe hapa ukisema nisimamishwe mimi na yule hapa, nani mganga kweli?
Sasa hapo sijajua. Unajua mganga huwezi kumtazama kwa macho ukamjua huyu ni mganga.
Mganga huaga ni vitendo na maisha siku zote hayaigizwi. Yaani watu waliotibiwa ndio wanajua huyu mganga huyu tapeli. Sasa mimi nimempa dawa mara ngapi Dubai, sijui Marekani anaenda, mimi nakuja kumpa dawa na nizulumu. Sasa angekuwa mganga si angekuwa anatafuta dawa zake.
Kumbe huaga unampa dawa.
Sasa hivi ndio tumeacha kwa sababu ni dhuluma, lakini kwa nampa sana, nimemsaidia vitu vingi sana.
Kwa hiyo mlikuwa mna ukaribu wa namna fulani.
Sio karibu, ni mtu anayetaka asaidiwe kitu ila hataki mtu yoyote ajue kama anasaidiwa, kwa maana akiamini yeye kaanza kitambo. Kwanza kitambo ndio nini? Si kuna watoto wadogo ni matajiri na kuna watu wana miaka 40 50 ni maskini. Kwani kuwa ukubwa au kuanza kitambo ndio nini? Unaweza ukaanza kitambo ukawa ni mjanja mjanja, akaja mtu akafanya kitu cha kweli. Kwa hiyo wewe pale unaumia, ni mtu tu mwenye roho mbaya tu.
Tazi, subiri kwanza. Kwenye ukaribu wenu labda kulikuwa kuna muda mlikuwa na misunderstanding, mlikuwa hamjawahi kuelewana?
Hatujawahi kuelewana kwa sababu yeye alianza chokochoko za chokochoko alichoanza kusema, alitoa klipu. Sio mnalishwalishwa tu mibazi bazi na waganga wanawalishaisha mibazi. Sasa hapo ndipo ilipoanzia, kwa maana kwamba kitu ambacho kinamuuma ni kwamba aliona mimi nilivyoingia nilikusanya watu na watu wakaniamini kwa sababu nilichokuwa nawaelekeza watu wanafanikiwa. Kwa hiyo na pia aliamini huenda labda yeye ni mganga mwenye maendeleo, akaja kuskuti akakuta kumbe yeye ni maskini kwangu mimi. Kwa hiyo nayo inamuumiza sana kwamba yeye katoka huko kaja katoka huko kafanya mambo yake huko kitambo, afu anakuja mtu anaingia juzi, anakuwa na maendeleo makubwa, anajulikana, anaaminika na watu wanamkubali. Kwa hiyo pia roho mbaya tu mimi nahisi, kwa sababu hakuna mtu anayependa maendeleo ya mtu.
Nataka nifahamu kitu kimoja kabla hujafika kwenye msamaha. Pale kwenye msiba alifanya interview akawa anazungumza kwamba mimi sijarekodi peke yangu, tumerekodi watu wengi sana. Kwa nini asingetumia sheria kunitafuta, kusema hiyo video na ushahidi aonyeshe kama kweli ni rekodi? Kwa nini amenipiga? Ina maana alikuwa na sababu zake kwamba alikuwa anatafuta kiki kupitia mimi.
Hebu nikwambie kitu. Tuongee tu reality. Wewe ni mwandishi wa habari. Mwandishi yule ujue zama zake zimepita. Ila bila mimi hizi maneno kutupiana, huenda hata Manyaunyau sidhani ungemtafuta kwa interview yoyote. Unanielewa? Zama zake zimepita. Nikisema zimepita ninamaanisha kwamba ujanja aliokuwa anaufanya wote watu wameshtuka. Siku zote Watanzania huwa ni wajinga wakati wa kwenda, wakati wa kurudi umdanganyi kitu. Hata hii kujibishana na mimi hivi tunamuongelea ni kwamba namsaidia.
Una?
Msaidia.
Kivipi?
Si anajulikana. Sasa wewe Manyaunyau anamjua nani saizi?
Okay.
Yale maigizo dunia leo utamletea nani?
Okay.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Nielewe mwandishi. Mimi huwa sina tabia ya kuwapigia simu waandishi waje wanioji. Waandishi watakuja automatically. Sasa yeye yule ana force. Unajua anatumia nguvu nyingi. Afu umaarufu, fedha, utajiri, mafanikio huaga vifosi, huaga vinakuja automatically tu. Mungu wa ajabu, Mungu fundi. Kwa yule naona kapotea, afu akiangalia huenda zamani alipata vitu akavichezea, sasa ana pretend maisha, uhalisia wa maisha sio maisha yake.
Okay.
Kwa hiyo sasa anatapatapwa na ananionea wivu tu mimi. Kwa hiyo ndio maana ana force chokochoko nimuongelee na yeye watu wamjue apate chochote kitu.
Okay. Sawa sawa, nimeona clip yako ambayo uliomba msamaha na umeomba msamaha familia, lakini pia umeomba msamaha Watanzania wote kwa ujumla. Kwa nini yeye hukumtaja kwenye swala la kumwomba msamaha?
Nikwambie kitu mwandishi, mimi mpaka umri huu unaniona mimi? Mimi nishatoka kwenye maisha yanaitwa maisha ya Casanova. Nisikize kwa makini. Hii kauli tena irudie mara mbili.
Maisha ya Casanova.
Mimi nimeomba msamaha familia ya Hawa, Hawa kokote alipo nafsi yake Watanzania, mashehe, waandishi wa habari, yeye simuombi msamaha, aende kokote. Hana adabu, kaja kutafuta umaarufu kwenye msiba. Sikupenda kile kitu, imebidi nimwajibishe. Asahau mimi kumwomba msamaha. Yaani mimi tajiri nimfuate yule nimwombe msamaha. Mimi naomba msamaha kwa watu ambao nahisi nimewakosea. Yule mimi nimemkosea nini?
Okay.
Mimi nimemkosea nini?
Ametoa siku 3.
Sasa yule si muongo muongo, alisema yamepigwa majini siku tatu. Wewe sasa wewe mwandishi unamsikiliza kabisa yule. Alisema pale yalipita upepo akapigwa majini. Kwa hiyo yule tushamzoea. Yaani yule atawadanganya watu ambao kidogo wana akili zao bado kufupi kufikiria.
Bado hawajakaa sawa. Okay.
Yule ni mbuli kumlomo. Unajua maana ya mbuli kumlomo? Yaani maneno ya uongo uongo, maneno afu vitendo hana. Unaelewa? Sijui unanielewa?
Naelewa.
Sasa yule na mambo yake mengi, ila tuachie tu hapa, sitaki kumzungumzia kwa sababu nampeleka sana mjini.
Tazi, subiri kwanza. Ukiacha yote kuna hili swala jipya ambalo nimelisikia. Anasema umemsingizia kuwa ameathirika na meza vidonge sio na nini. Hizi zote hizi Tazi umezitoa wapi? Sio nzuri hizi ndugu yangu.
Sikia, mimi naongea najiamini.
Okay.
Kuasirika huku siku hizi sio issue. Ila issue ninaongea ukwe.
Ukweli.
Akapime kama uongo, mimi nampa nyumba yangu hii.
Hii hapa.
Nampa hii nyumba kama hajaathirika.
Hii ambayo tuko sasa hivi.
Nina nyumba nyingi, atachagua yeye nyumba gani? Kwani shida nini? Mimi na yeye twende tukapime. Ambaye ni mbovu atachukua cha mwenzie. Kwani shida nini? Unajua mimi yule apati usingizi kwa sababu mimi ninajua vitu vyake vingi sana. Angekuwa ni blaza mwenye kujiheshimu na adabu, haya yote watu wasingejua, kwa sababu angalia, katengeneza jina lake muda mrefu, limekuja kushuka kwa ujinga wake tu, kwa ajili niko na kijana wangu hivi, mimi unijui, niko nina mastress ya msiba, nimekuja kivyangu, nimekaa pale, nimeacha mambo yangu, hatuna appointment, hatuna story. Unakujaje kumfanyia mtu hivi?
Unamrekodi bila ridhaa yake.
Unamrekodi wewe kiukweli? Unajua tunaonekanaga wakorofi, lakini sometimes ukichanganua yule ana shida. Ana shida sana.
Kana shida yake.
Yaani shida hata ya kufikiria, ni mtu mzima ovyo. Kwani hata umuoni kwenye mitandao mtu mwenye akili timamu unaweza ukafanya fanya mambo yake ya kitotototo kama yale?
Lakini Tazi, una wateja na wewe Marekani labda kama yeye alivyokuwa na wateja?
Mama yangu we, nisikilize basi dada.
Sasa mbona utuonesha?
Mimi sio Marekani. Nikikuingiza ofisini kuna hizo appointment zinakuja, watu wanataka wagaramie kila kitu. Mimi ofa za Marekani, Ulaya, kote unakokujua, ningekuwa nataka nisingekuwa nakaa Tanzania. Mimi hapa nina kijiji na watu wanakaga foleni kunisubiri.
Okay.
Yule acha aende kule kwa sababu huku kaishapanyea. Huku sasa si hana mtu. Kuna mtu hata wewe kuna hebu nenda pale kwake Kilingeni utakuta kuna mtu hata mmoja. Wewe utamtibi hivi kabisa hapa Mtanzania utaambia dokta nani?
Manyonyo.
Hivi atakuelewa kweli? Si anajua anaenda kutapeliwa, lakini wakija hapa tu hakika wanapona. Napata simu za nje.
Okay.
Sijui nikwambie nini. Mimi kumbuka nina maiti 8. Sawa? Hii simu yangu kuna baadhi ya namba watu wanajua. Message nikikufunulia hapa dadangu utachoka.
Okay.
Au nikuonyeshe?
Usinionyeshe, sitaki kupata ushahidi, nisije nikaitwa polisi nikaambiwa shahidi huyu hapa, sitaki kusikia. Lakini Tazi pia kwenye hilo hilo nataka tuongezee kitu hapo. Ameweka wazi pia yeye upande wake kwamba hata yeye pia ana wateja hapa Tanzania, japokuwa wateja wake sio kuwaonyesha. Alafu wewe unatoa siri za wateja, umeweka mpaka kwenye mitandao ya TikTok huko, mtu akiingia anakuja kuona huyu alienda akapima ukimwi akakutwa na ukimwi, baadaye ukimwi umepotea. Unasababisha watu wanakuwa na mifarakano. Sawa, ulimtibia hawa, lakini kwa nini ulienda ukamposti kwenye mitandao? Kama umemtibia mgonjwa haitakiwi kuweka siri zake bayana. Tazi?
Ngoja nikufahamishe swali zuri.
Naam.
Hivi hawa kaanza kupostiwa na mimi au kipindi hawa anahangaika anaomba msaada, anaomba watu wamchangie, ilikuwa mwanzo ni mimi?
Hapana.
Mimi nime nafasi yangu nilivyoweza kumtibia, kumsaidia, na mimi ni mtu ambaye kwanza alikuwa kama familia. Kwa hiyo mtu anavyokuja na vigezo hivyo afikirie, alafu utamuuliza, hemu tuambie watu wawili au watatu ambao walikuja kutibiwa kwa TAZ Genius wakatolewa siri zao.
Okay.
Ukiona hivyo, mimi ni mkubwa, nafanya vitu mpaka vya kuwashangaza. Kwa hiyo lazima chokochoko ziwepo.
Kwa Kwa maana hichi kinachoendelea sasa hivi ni vita ya chini kwa chini kwa ajili ya kumshusha Tazi.
Wivu mimi huwezi kunishusha. Kwa sababu gani huwezi kunishusha? Ukweli unaishi, uongo unakufa.
Sasa.
Yaani mimi niwe hata chini ya ndaki, kwa sababu nafanya kazi nzuri, watu watakuja. Kwa hiyo wivu mimi naukaribisha, afu najua kuuendo.
Sasa.
Kwa la unibabaishi au unichanganye, kwa sababu mimi kwetu ni ukoo wa machifu au utemi.
Sasa.
Kwa hiyo ninajua kabisa binadamu huwa hapendi mafanikio ya mtu, na hii inawaumiza watu. Ndio maana hata wengine wanasemaga mimi Freemason, mchawi, mshiriki nini, kwa sababu akiangalia maendeleo nilionayo, hata mtu anaweza kuwa anafanya kazi BOT ana.
Kwa dakika chache.
Sasa hiyo inawaumiza sana.
Okay.
Maana washanitafutaga wakahisi mimi nauza madawa wapi. Hao hao wanawatuma watu wanaongea, afu sasa unakuta watu wanaongea vitu. Unajua hii nchi bwana, mtu unamwambia kitu lakini mtu anakuja kumpa siri bana, yule 1 2 3. Kwa hiyo mimi sishangai kuchukiwa.
Okay.
Unajua nyota yako ikiwa na matashtiti, ikiwa iko juu, ikiwa nyota jaa, utapata shida sana, kwa sababu mikuki mikuki haikosi. Si una kitu, ushaona chizi anachukiwa.
Hapana.
Sasa utamchukia chizi kwa mikataba gani?
Hiyo.
Ushaona maskini anachukiwa? Na unapopata ndio unaukaribisha uadui. Kwa hiyo mimi hizo kwangu ni kama changamoto.
Sawa sawa.
Ni changamoto.
Tazi, natamani nifahamu kitu kimoja. Ulijuaje juaje hili swala la kusema kibuyu chake kina mota? Ni mota au ni nini ile? Kama remote kinapelekwa.
Sikia nikwambie dada, utafanya niongee vitu vingine vizito, dunia itasimama.
Zungumza tu, dunia ikisimama tunaenda tunaiwekea kiti ikae ipumzike.
Sikia nikwambie, mwaka fulani kwanza yule lazima ujue, yule alikuwa muigizaji. Alipotoka kwenye muigizaji, jina la Manyaunyau sio la kwake. Kuna mzee mmoja nitakwambia.
Okay.
Kuna triki ilifanyika. Ile triki ilivyofanyika watu wakawa wanaigiza. Zilivyotoka kwenye mitandao watu wakahisi ni wakaanza kutembelea chaki.
Ni kweli.
Kutembelea ile chaki, yale maigizo sasa watu wanakuja wanapangwa. Wewe unakaa Morogoro, nakuja na kuchukua na kutia 50,000, kipindi kile 50,000 laki sio ndogo, unapanga pale.
Kipindi chetu hicho cha miaka 2000.
Sasa wewe utajifanya umetolewa uchawi bibi wa watu, lakini wakati huo watu wameandaliwa mgambo sungusungu kwamba ile purukushani watu wanachukuliwa tunawapeleka polisi hawa, kumbe ile michezo wale paka. Labda nikwambie kusema kwamba sijui nakuja nao baba, ngoja nikupe siri moja. Yule nitaongea hapa afu namuonea hata huruma. Ni mtu ambaye ana michezo fulani, anaweza akajua hii nyumba ya tajiri, akamtuma mtu akafikia kitu afu akasema nakuja kufikia.
Zungumza, zungumza ndugu yangu.
Dunia ya leo kila mtu kwenye geti lake ana kamera. Utaenda kufikia hilo pembe saa ngapi? Utaenda Uswahilini, Uswahilini hawana hela, watakushangitia tu hey, na wewe unataka hela. Haya sasa utaenda kupata wapi? Kwa hiyo na stress yanaingia. Yaani kwa kifupi mimi ninaongea lasha lasha, ila ukisema umdiscuss yule jamaa, ni mtu ambaye aliwatapeli sana watu, lakini hela zake alizichezea,
Hakujitafuta au kujiwekeza.
akujiwekezea. We mtu anakuambia nina nyumba yangu, yani we nyumba tunazijua za watu fulani, unaenda kusema ya kwako. Kwa nini unaigiza maisha?
Kivipi?
Sasa kuigiza maisha si ndio kusema hichi changu afu sio changu?
Kwamba hadi pale anapoishi sio kwake.
Anapoishi pale kwenye mimaji, pale kwenye anataka kuuza, nakupa siri na kuibia za chini chini.
Tazi.
Ha? We nini bwana? Na kuibia za chini chini. Na mimi nimetoa tu hivi atakuwa makini, lakini kuna watu nishawatuma nikaambia kitangaza tu dau, nataka ninunue mimi afu nimtoe nishai.
Tazi, wewe umejuaje kama pale anataka kuuza?
Mimi ni mganga na uganga wangu ni wa ukweli.
Okay.
Alafu kitu kingine lazima ujue mimi nina watu. Kwa hiyo hata watu watakunyima chakula, mifumo yote. Sasa yule anachofeli akilewa VK Vanti ni ropolopo.
Anapoka. Anayamwaga hadharani yote.
Unajua dunia leo siri unakuwa nayo kifuani mwako katika maisha yako. Ila siri ukiwa nayo wewe mwandishi, hiyo sio siri tena.
Kwa nini sasa? Mi naficha na kifua, nafichia ndugu zangu.
Sasa wewe una kifua, utaenda kumwambia na shoga yako bana, wewe ninakwambia usimwambie, na yule atamwambia ninakwambia usimwambie mtu.
Tazi, subiri nikwambie. Mimi hapa unavyoniona.
Sasa nisikilize kwa makini, narudia tena, siri ni ya mtu huyu. Ukishakuwa nayo tena wewe siri yangu mimi, hiyo sio siri tena.
Hiyo ina maana inakuwa hadhara tu.
Allah.
Kwa maana alikuwa anawaambia watu kwamba pale
Sio anawaambia. Sasa yule kitu kinachomuumiza, kuna dadake mmoja Kama ni mchaga mchaga lina mwili mwili hivi.
au akitafuta madalali.
Yule ndio analitumiaga hata kutafuta watu wakae live nini, wajifanye ni watu wao. Yule kwenye live hana hata mtu. Wale watu unaona wanamshangilia watu wake pale. Mwingine yuko chumba cha tatu cha nne. Sasa yule dada maskini ya Mungu naye kamchoka yule dada kwa sababu gani? Unaambiwa yule dada mwenyewe jamaa likilewa alimlipagi kwa sababu tee. Hivyo wewe dadangu, dunia hii watu wana pretend. Wewe Mungu wangu.
Maisha kwenye mitandao tuyaone tu.
Kia Mungu. Oh, umesikia? Unaniona mimi hapa? Mimi hapa mzigo siwezi kusema nina hela, lakini nasema alhamdulillah. Mimi kwa mama ntilie utanikuta, kwenye miogo utanikuta.
Unakula.
Aya, nilinge nini?
Huwezi kuringa. Na watu wenye hela wanakuaga hivyo.
Mimi nimetoka kwenye 0 to 0, hoi hai. Unanielewa? Maisha nayajua. Unanielewa? Mimi sio mshamba kwamba leo nimepata niliembwata. Wewe mimi siko hivyo. Yaani mimi wewe vizia tu. Kwa mama ntilie kwenye miogo unaweza ukanikuta. Afu sishangae siku ukanikuta mimi Kariakoo nimevaa ndala na bukta yangu.
Na unazurura habari una.
Ila utajua tu nina hela kwa sababu gani? Vitu nilivyonavyo labda zile na simu utaona huyu jamaa anatuigizia.
Au pengine utavaa zile dhahabu.
Dhahabu ndio utajua, lakini ukinikuta hivi wale wale. Sasa mimi mshamba wa maisha. Mimi mshamba wa hela. Mimi maisha magumu nayajua, nishakula ukoko kwenye boksi. Sasa mimi utaniambia nini?
Afuata ushtuki.
Kawaida tu. Sasa Manyaunyau angekuwa na nyumba kama hii ya kwangu. Hivi nyumba yangu achana na hizo za huko tu. Hii ya kwangu hii hapa tu.
Hii hapa tu.
Kiringe chake kwanza tuonyeshe, kuna sehemu ya watu kukaa kumsubiri. Alafu anajiita mganga kimataifa. Alafu mbona watu kama machizi yule mzima?
Mganga kimataifa.
Mganga kimataifa.
Si anaendaenda Marekani?
Wala mganga kimataifa yeye apewe wagonjwa wawili, mimi nipewe wagonjwa 10, mbona ananikimbia kimbia?
Akukimbia.
Siaseme, twende pale Mnazi Mmoja, Muhimbili pale. Tupewe mimi nampunguzia apewe wagonjwa wawili, mimi nipewe 10.
Au apewe mmoja.
Apewe mmoja, afu unajuaje? Unamuonea huruma, mimi nipewe 10. Afu tuone. Afu
Na atatoka mshindi.
kwanza yule anavyoniogopa mimi. Hapo akiona tu, akiona hii anatetemeka, anajua mimi si ni domo langu bwata bwata, afu nasema ukweli na bwata kweli.
Hutaki kuficha siri.
Nifiche nini? Sasa
Na ndio maana uliniambia siri ni ya kwako wewe, kama mkiwa watu wengi hiyo sio siri. Kumbe wewe mwenyewe huwezi kuficha siri.
yani yule mimi nimemruhusu. Sawa. Akafungue kesi, aende mahakamani. Kitu cha kwanza, naiheshimu serikali, naheshimu raia, naheshimu watu, ila siogopagi kitu.
Utafika mahakamani.
Yani mimi sasa mahakamani mimi naogopa.
Mahakamani utafika muda wowote anaotaka.
Mahakamani ile sehemu si kwa ajili ya watu kama sisi. Pale ni kama kikao cha majadiliano. Unaogopa nini?
Sawa sawa.
Unaogopa nini?
Sawa sawa.
Mimi hakuna ninachokiogopa kwa sababu maisha niliyoishi mimi, yule toka yuko anachangisha zile hela mia mia za kuuza, sio mazingaombwe, yule alikuwa muonyesha banda la video bwana.
Mia mia za mazingaombwe.
Tukisema historia yake yule lo
Tazi, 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 usiniambie mimi.
Kiwalani unapajua? Kiwalani unapajua? Nenda Kiwalani. Alipewaga jamaa mmoja, alimtunuku tu yule jamaa, sijui marehemu sijui yupo. Kuna visima vilikuwa vya maji maji, akapewaga asimamie.
Okay.
Naye nahisi atasema vya kwake, Mungu wangu. Maana yule kila kitu asemaga cha kwake.
Tazi, unanitia dhambi kwa Mungu Tazi.
Mimi sio mnafiki na siwezi kuongea uongo, nimsingizie ili weje. Yeye mwenyewe anajua ninachokiongea. Ha. Na kwenye gari yake ile, afu jamaa yule mshamba eti anaweka ile mashine ya kushika baskeli hapa Mikumi. Mbona mshamba yule? Gari yenyewe zile za wizi za South Africa, mwambie aweke usajili pale. Gari hivi.
Tujue.
Sikia.
Aweke usajili na aweke makaratasi.
Nisikie dadangu mwandishi. Unajua sisi ni watu ambao kidogo tumepata shida kwa ulimbukeni wa maisha hatuna. Mimi mfano ningekuwaga nataka kulabata na umri wangu. Si unaniona mimi mweusi kama mkaa afu handsome boy. Hizo lenji V8 humu ndani si ungezikuta nyingi.
Ushabadilisha. Ya nyingi sana.
Unaona lile pale Alphard, lile mimi nilikuwa hata staki, lile nimenunua kwa ajili ya familia yangu, watoto kwenda bichi, mgonjwa bana, niko airport, dereva kamchukue lete lile kama basi. Na ndio maana hata kwenye msiba lile lipakia wamama tukaenda kuchukua msiba.
Okay.
Mimi sina ushamba wa maisha. Sawa? Sina ushamba?
Na wa maisha nayo ndo maisha yanavyotakiwa kuwa.
Sasa mimi nina ushamba gani? Kitu gani mimi nisichokijua?
Sawa sawa.
Kitu gani? Kwanza yeye mwenyewe akiniona mimi anatetemeka. Ananijua, ninamjua, mimi namjua zaidi kuliko wale wapambe anaotembea nao wale kwenye gari, wale hawamjui. Mimi ndiye mtu ninayemjua Yule nikitoka mimi yule mzee ambaye alimpa jina lile sasa yule hata yani yule ukitaka kumsiku, ukitaka kufaidi, nenda kamwambie bana, mke wako yuko wapi na watoto?
Alompa jina la Manyaunyau.
Kuna siri ile ya yule mwanaume mwenzangu namuhifadhia.
Lakini watoto wake wapo.
Watoto wake wapo. Sawa, mwambie familia yako, mke wako vipi?
Mke wake wapo. Mke kacha. Mke kacha. Mke kacha.
Do, dunia simama, tutaongea mengi. Yule mwanaume mwenzetu tumstili, ila akiendelea chokochoko mimi nitapiga Pentagoni. Haya ni madogo, mimi namjua A to Z yule.
Mke kacha. Mke kapeleka wapi Tazi? Tazi mganga wanasema mganga akitakiwa kuwa mganga tunamwamini huyu ni mganga, lazima awe na mke.
Tuishie hapo, tuishie hapo. Mke yule wake zake labda akienda kulewa anaondoka nao, ndio wale sisi tunawajua. Hana mke anaweza kuishi na yule jamaa.
Kivipi?
Si namjua? Mimi namjua. Namjua. Unataka siri, siri zitakuwa nyingi. Yule ukiona baa, akiingia baa akienda kunywa, ujue hapo ndo anapata demu. Hawezi kukaa na mwanamke hata siku moja.
Kwa nini? Kwani ana tabia gani?
Dada, mazito.
Mengine tu yafanye.
Mwandishi, tumstili mwanaume mwenzetu yule.
Hivi ulijuaje kama yeye uganga wake ni wa mazingaombwe?
Sasa kwani siri, dunia ina siri? Nimekwambia siri ni ya kwako mwe.
Mwenyewe.
Ikishakuwa watu wawili watatu kuna siri. Hata hawa anawapigiaga simu waandishi wa habari, njoni mnioji.
Wanakuja wanakwambia.
Sio ananiambia, kwani wewe kuna siri ya watu wawili? Yule mwandishi akikaa kule si atasema, jamaa alinipigia simu bwana niende.
Nenda bwana.
Sasa mimi nina muda wa kupigia simu mwandishi? Mimi nyota yangu jaa, wanakuja wenyewe na kama vile mambo yanaenda mswano.
Kwa maana hiyo ikitokea sasa serikali imetaka umuombe msamaha, uko tayari?
Serikali haiwezi kuniambia nimuombe msamaha. Serikali inaenda kwa vifungu vya sheria. Hakuna sheria duniani ikamwambia serikali muombe msamaha.
Watu walikuwa wanasema oh, Tazi kakosea, haiwezekani kumpiga vibao yule mzee mtu mzima yule Tazi yeye wajuzi.
Kama ni watu wamesema nimekosea, watu wanisamee na kili. Ila kwake yeye siombi msamaha. Ndio maana nimeomba msamaha kwa watu, sio yeye. Unanielewa? Nimeomba msamaha kwa watu, sio yeye.